Najivunia kuwa na taasisi ya moyo inayofanya kazi usiku na mchana. Kama nilivyosema, hii ni mara yangu ya 5 kufika hapa, na watoto hawa wamebaki kwenye kumbukumbu ya moyo wangu, na hata nilipotoa commitment ya watoto 60 sikuwa na pesa kichwani mwangu, bali nilikuwa na imani moyoni mwangu. Kuna tofauti kati ya kuwa na pesa na kuwa na imani. Kwa hiyo wakati natoa ahadi sikuwa na pesa, bali nilikuwa na imani moyoni mwangu ya kwamba Mungu ninayemwabudu ataniwezesha na atafungua milango kuwaleta watu ili nitimize ahadi niweza kuitoa. Kwa pamoja na kwamba nimekuwa ni mtu nikiwatafuta watu na kuwaomba, lakini pia nimekuwa nikimsihi Mungu aendelee kuwabariki na kuwatumia madaktari wa Muhimbili taasisi ya moyo ili wafanye operation na watoto hao watoke wakiwa salama. Kwa hiyo ninaendelea kuwashukuru sana madaktari kwa kazi kubwa nzuri ambayo wameendelea kuifanya, na hatimaye watoto wote waliofanyiwa upasuaji maendeleo yao ni mazuri, na sijapata taarifa ya mtoto yoyote akipata shida zaidi ya furaha baada ya kutoka kwenye matibabu. La pili, nimshukuru sana Diamond pamoja na timu yake yote. Wakati naenda kwenye kipindi, tulipata nafasi ya kuongea kabla ya kuanza kipindi. Lakini moja ya jambo nilomwambia, mimi nina watoto wako Muhimbili na mimi nakulea, unatambatamba huko, kipiga mahesabu cheni zako hizo, nikapiga mahesabu magari unayotumia, naona kama hesabu zina balance watoto wangu 10 pale Muhimbili. Akasema, mlezi, sio tu kama zina balance, na nitaenda zaidi ya kile ambacho unatamani nikufanyie. Kwa namshukuru sana msanii ambaye kwake mziki haujawa tu sehemu ya burudani. Mziki kwake haujawa tu sehemu ya inspiration. Mziki kwake haujawa tu sehemu ya ajira, bali mziki kwake umekuwa sehemu ya kurejesha maisha ya watoto ambao hakika wangepotea kama asingesimama pamoja na mimi. Na najua hii ni moja ya salamu kwa kila Mtanzania ya kwamba anao nafasi ya kufanya jambo regardless ya expectation ya return kwa yule unayemfanyia. Watoto hawa hata tuwafahamu, na wala huhitaji kuwafahamu ili utende jambo jema, bali unahitaji moyo wa kiungu ndani yako, upendo na kutamani jambo jema litokee kwa mwenzako kama ambavyo we mwenyewe unatamani mambo yako yaende vizuri. Lakini washukuru pia crew yake yote ya kipindi Block ngapi mnaita ile? Block 89. Hakika tumekaa na namna walivyolipokea na kulihendo kwenye kile kipindi. Na mimi nilipata taabu sana kuongea kabla ya maswali mengine, kwa sababu ilikuwa kila tukitaka kuhama nashindwa. Kwa nini nashindwa? Kwa sababu najaribu kupata imagination ya mama ambaye ametoka Manyara, ametoka Simiyu, ametoka Songea, Rukwa, amekuja Dar es Salaam kwa mchango wa nauli. Nyinyi mmeshikia mle ndani, kuna wengine wamechangiwa na kanisa kupata nauli, kuna wengine wamekuja hapa kwa kukopa. Alafu mama huyu hawezi kufanya kazi kwa sababu mtoto akiumwa mama naye anaugua. Mama hawezi kulala akamwacha mtoto yuko macho. Ndio maana wimbo ule wa Christian Bella ulipata nguvu sana, kwa sababu nafasi ya mama, hata hiyo elimu aliyoisomea hakuna chuo chochote duniani kinaweza kutoa. Kama ni upendo, hakuna popote unapoweza kufundishwa, lakini naturally mama anateseka kwa mateso ya mtoto wake. Sasa ikawa najaribu kuwaza mama huyu na kuaje faraja kwake. Lakini kipindi kiliendeshwa vizuri Na niwashukuru sana vijana kwa mapenzi mazuri ya kujitoa, na kwa kweli mmeweka alama si tu kwa mkoa huu, hata kwenye moyo wangu siwezi kuwasahau, na wala ile tarehe 1 haiwezi kusahaulika kwa sababu imekuwa ni ya tofauti. Kwa jumla ya ahadi, Diamond mwenyewe anagharimikia watoto 10 ambao tayari manake mwezi wa 12 ile idadi yangu ninaitimiza. Ahadi ya watoto 60 watakuwa wamekamilika watoto wote 60.